Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kushiriki katika jambo hili adhimu jioni ya leo. Na la pili, kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zetu Dada Elizabeth na timu yake nzima kwa kuja na wazo zuri la Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumefarijika sana kuona hii initiative. Tunatambua ya kwamba kupitia platform hii Watanzania na hasa wakulima watapata nafasi ya kuweza kujifunza mambo mengi, lakini vile vile platform hii itatumika kama sehemu ya elimu kubwa na ya kutosha ya kuwafanya wakulima wetu waweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Moja kati ya changamoto kubwa tulionayo kwa wakulima wetu hapa nchini ni wakulima wengi kushindwa kuzalisha kwa tija. Tunaamini kupitia platform hii wakulima wengi watapata fursa na nafasi ya kujifunza zaidi ili basi tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Sisi wizarani, mimi na Mheshimiwa Bashe, moja kati ya mambo makubwa ambayo yanatuumiza sana ni bado kuendelea kuona wakulima wetu wanazalisha pasipo tija ya kutosha. Nguvu wanayotumia na muda wanaotumia haviendani na kile ambacho anakipata mwisho wa siku. Ziko sababu nyingi sana, sababu mojawapo ikiwa ni kanuni bora za kilimo, kujifunza zile practices za kilimo bora. Tunaamini kupitia platform hii wakulima wengi zaidi watanufaika na watajifunza. Nataka niwaahidi kwa niaba ya Wizara ya Kilimo, tutakuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha tunawaunga mkono ili mwisho wa siku yale matokeo yaliyokusudiwa kupitia platform hii yaweze kufikiwa.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.